Hakuna joto.
Hamuogopi?
Kuogopa nini?
Hii ni mechi ya tatu kwa msimu huu.
Ehe.
Na pambano, watu wengi wanasema Simba lazima safari hii watalipiza kisasi
Kisasi kwa nani?
kwa Young African.
Wana ubavu huo?
Nyinyi mmejipangaje kama shabiki? Wewe hamasa kwa mashabiki ikoje?
Bro, tumeshawapiga kuanzia kwa mashabiki. Angalia mashabiki wote wa Yanga, tunayo morali. Tumeshawapiga kwa viongozi. Tuna viongozi wenye akili timamu wanaojua chochoro za kumkamata Simba. Unajua zamani Simba litupelekesha kwa sababu timu yetu ilikuwa haina njia inayonyooka, ina maana ilikuwa na makona kona. Kwa hiyo uongozi wa upande wa pili walikuwa natumia yale madhaifu yetu kutoa vipesa pesa kidogo, aidha kwa wachezaji au viongozi, wanauza mechi, kwa sababu mambo yalikuwa hayajakaa sawa. Wakiuza mechi, tukienda uwanjani tunapigwa. Ilipunguza spidi ya mashabiki kuja uwanjani. Lakini sasa hivi tunayo super brand chapa kubwa GSM. Ha! Anamwaga mzigo. Wachezaji wanakula vizuri, wanalala vizuri, kila mchezaji amesha aidiwa maisha mazuri ndani ya Yanga. Uzuri zaidi, viongozi wetu hatuna kiongozi mzee. Viongozi wetu wote ni vijana. Na kutokana viongozi wetu wote ni vijana, wanamkamata vizuri mnyama hatoki. Anapita wapi kwa mfano? Ukiangalia Engineer Hersi, huyu kijana ana akili sana, yani ana akili tena, akili zake zimefurika, hawatoki. Umenielewa? Hata ukiangalia mitaani wana wasiwasi, wanajiuliza hawa jamaa itakuwaje? Ndio maana wanasema hatupigwi tena, lakini tunawapiga tena. Na yeyote aliyeweka ahadi amekula hasara. Kwa maana hiyo basi, kesho saa 10, kesho saa 1 jioni kuna watu watakuwa wanalia. Kuna watu watakuwa wanalia. Hili jiji linaenda kutetemeka. Umenielewa?
Wewe una ahadi gani? Wewe una ahadi gani? Maana mashabiki mmezoeleka kuwa mnatoa ahadi, sisi tutafanya hivi, sisi tutafanya hivi.
Mimi nimeahidi milioni 2 kwa wachezaji wangu, kwa timu yetu. Nimeahidi milioni 2. Tukishinda hii mechi milioni 2 cash.
Kau tunalala tubebe ndoo zote. Simba Queen wanabeba ndoo, Under 20 wanabeba ndoo, tunakusanya vikombe vyote. Sasa hivi hata wakianzisha mashindano ya mbuzi tunabeba. Hii ndio Simba, hatumwachi mtu salama. Nadhani leo umeuona mpira. Waliomba tuahirishe mechi kwa sababu ya uwanja umejaa maji. Sisi hata wakisema kwenye tope tunacheza, tuna timu bora. Yaani si timu zetu zote ziko bora. Kwa hiyo hii ilikuwa ni salamu, ila baba zao kwa sababu ya heshima, vifurushi tulivyowapiga leo hao tutakigawa mara mbili. Kwa hiyo hesabu tutaipata.
Okay. Leo Wizara ya Michezo imetoa taarifa kwamba mashabiki wataingia 30,000 katika uwanja wa Taifa, yaani 15,000 kwa Yanga, 15,000 kwa Simba.
Ndio.
Hii kama mashabiki mmepokea vipi?
Sisi tunaisikiliza serikali. Sisi hata wakisema mashabiki tukaingia 5,000, kwa sababu serikali wametupunguzia tu mapato, kwa sababu sisi ndio tunaojaza uwanja. Yanga wale wanakuja kwa kusikilizia na hawana jeuri ya kuujaza uwanja. Hata ungewaandalia, yani wale wanasubiri vya bure, wakiambiwa na hivyo wameambia kiingilio 10,000, mtaniambia hawaji kabisa uwanjani.
Mtawafunika.
Sisi tuna ndio zetu. Unajua hakuna mshabiki wa Simba mwenye afya mbovu. Yaani hakuna mshabiki wa Simba mwenye afya mbovu. Simba wote tuna hela. Umeelewa? Ndio maana unaona vidali hivi. Sawa.
Mechi ya kwanza mmeweza kutoa sare, ya pili mmefungwa.
Tumefunga. Ndio.
Mechi ya tatu mnasema kwamba mnajiuliza sare waliipata vipi na aliwafunga vipi?
Sawa. Hii mechi sawa.
Morrison anarudi vipi?
Huyo Morrison sisi hatumuogopi Morrison. Top scorer miaka miwili Medie Kagere MK14.
Lakini sasa kama upepo umekata hivi.
Sawa, upepo umekata lakini ndio anaongoza na magoli 19. Sawa, na ligi imeisha. Ila ninachokwambia huyo Morrison wampange nani? Atufungwi mara mbili. Alafu hii ukae ujue kwamba hii haina draw haina nini. Anahitaji mtu apasuke. Na sisi tunakwenda kucheza na Namungo finali Sumbawanga. Ndio tunakwenda kucheza na Namungo. Wale ndio wana uwezo wa kucheza mashindano ya kimataifa.
Kwa sababu juzi tulikuwa Ruangwa hapa, tumeona mpira wa Namungo. Yaani wale ndio wanafaa kucheza kimataifa, lakini hawa utopolo watatusubiri. Sasa hivi tutawapiga back to back miaka 5 ijayo. Watatusubiri, lazima tuwapige back to back.
Ni salamu kwa baba zao, waje wajae wasijae, kipigo kipo pale pale, na tiketi shilingi 10,000, na afu hatuogopi, tunakuja kama wote, na wenyewe waje wajaze kwao, lakini nadhani hawana ubavu wa kujaza uwanja, ila sisi tunachosema ni kipigo tu kinawahusu, hakuna kingine.
Lakini sasa hivi mashabiki 15,000 15,000. Utaweza kuishuhudia taarifa.
Mimi napata mashaka kidogo. We kitu gani kinakupa kiburi? Achana na, yani kitu gani kinakupa kiburi?
Mimi kinachonipa,
Kikosi cha Simba unakiona. Umeona mechi ya Azam.
tusiongelee kwenye kikosi cha Simba. Sawa? Simba hawana timu. Kwa nini nasema hawana timu? Uhalisia wa Simba ndio hizi mechi mbili ambazo wamedraw mikoani. Umenielewa? Ina maana wao ni sawasawa na mkasi, usipouwekea vidole haukati. Ndivyo lile litimu lilivyo. Hawana wachezaji wa kuringia. Lakini sisi tuna damu changa huku klabu ya Yanga, tuna watoto wadogo wadogo ambao tutawachosha. Sasa hivi kweli wao watamzuia Morrison? Yalikuwa mengi, walizoea kutupiga kwa sababu nyuma historia inajionyesha kwamba tulikuwa hatuna pesa. Kwa hiyo hata mashabiki walikuwa wanakuja uwanjani kwa kusuasua kinyonge, kwa sababu wanajua tayari watatoa pesa, Tigo Pesa na M-Pesa zitafanya kazi, tunafungwa.
Kinyonge.
Lakini kwa sasa hivi utaniambia kesho, na mashabiki wa Yanga popote walipo wananiamini kama kijana mwenzao, kama shabiki mwenzao. Naomba niwahamasishe, njooni, haijalishi kwamba wao ni wenyeji wala nini. Unajua huyu jamaa anatembelea mgongo wa Yanga, anajaribu kutake action za pande zote mbili. Ameshawakamata watu mashabiki wa Simba, amewakamata vizuri sana. Sasa anachotafuta ni kutake action, ni kutake attention ya watu wa Yanga ili atumiliki sote pande zote mbili. Ina maana atukamate watu wa Simba na watu wa Yanga, atukamate sote, tumwangalie yeye, tumsikilize yeye. Sasa kuwakamata mashabiki mipoyoyo ya Simba. Umeona mashabiki wa Simba ni mipoyoyo, mipoyoyo, unajua mipoyoyo? Ndio maana mpaka leo kwenye swala la bilioni 200, bilioni 120 hawajawahi kuuliza. Wakiambiwa bwana kuna mchezaji mpya wanatulia kama mindondocha. Ikishatulia kama mindondocha, kuja kuangalia wanakuja sijui kina wa Brazili, sijui ni Waarabu wa kutoka Tanga, sijui wa wapi, wanakuja wanawaambia wa Brazili. Tukija uwanjani butu. Umeona? So Mo anachofanya ni kuongeza limbwata, limbwata, limbwata ili yaendelee kuwa mindondocha na yasiulizie zile bilioni 20. Umenielewa?
Kesho ngapi?
Unajua siwezi kusema kesho ngapi, bali mimi ni shabiki professional. Umenielewa? Nimesoma, sema napenda kuongea Kiingereza lakini sipendi kuongea hadharani, sipendi kuonesha watu kama nimesoma. Kwa hiyo elimu yangu ni ya moyoni mwangu. Sawa? Simba hawana timu. Kwa nini nasema hawana timu? Ina maana wao ni sawasawa na mkasi, usipouwekea vidole haukati. Ndivyo lile litimu lilivyo. Hawana wachezaji wa kuringia. Lakini sisi tuna damu changa huku klabu ya Yanga, tuna watoto wadogo wadogo ambao tutawachosha. Sasa hivi kweli wao watamzuia Morrison? Ndio maana Simba hamna kitu. Hamna kitu. Yaani ni sawasawa na mkasi, usipotia dole haiendi, haikati. Ole wake mchezaji yeyote, shabiki yeyote, kiongozi yeyote, tunaoteseka ni sisi. Umenielewa bro? Kwa hiyo hatutaweza kumvumilia endapo tukisikia kwamba tumefungwa kwa sababu ya fulani, kuna makandokando yamefanyika. Kwa hiyo labda niwaombe ushirikiano na umoja ili tuweze kushinda mechi hii. Na Yanga kwenye ushirikiano na umoja, Simba hatoki, hachomoki, atapita wapi?
Unaogopa kusema idadi ya magoli, unamwogopa Simba?
Unajua mimi sio mchezaji, ni shabiki.
Lakini unaweza kusema bana 3, unaweza kumpiga 5, 6.
Kwenye maandalizi yangu magoli hayatazidi mawili. Kwenye wakipunguza sana moja.
Hivi utabiri huu si una wale wanasema ushirikina ushirikina?
Do, mimi sina ushirikina. Mimi ni mtu namuomba sana Mungu. Nilikuwa mlimani, Mungu, imani yangu ndiyo dawa yangu
Ulikuwa mlimani kwa ajili ya mechi hii kwenye maombi.
ya kumuomba Mwenyezi Mungu.
Ilikuwaje? Tueleze.
Imani yangu,
Lini umeenda mlimani na ilikuwaje?
siku tatu zilizopita. Kwa hiyo imani yangu na vile ambavyo ninamwamini Mungu wangu na namjua Mungu wangu, tunashinda goli 2. Zikipungua ni moja. Hawatapata hata moja ya kunywea maji au dawa. Na safari hii hatuna, yani wachague wenyewe tuwapige kifo gani? Moja, kifo cha mende au mwendo wa bodaboda au mchuchumio, sijui mchuchumio, wachague wenyewe.
Mzee wa Mikito Nunu.